Waswahili wanasema usidharau mkunga wakati uzazi ungalipo. Ni siku nyingine tena, karibu ndani ya Anwaary TV, kipindi hewani ni Morning Recap, ikiwa ni siku nzuri Alhamisi ya Januari 8 mwaka 2026. Watu wengine wamekuwa wakiita hii siku kwamba ni TBT, Throwback Thursday. Hii leo katika upande wa habari ambazo zimetokea, kubwa zaidi ni huko mkoani Morogoro ambapo jeshi la polisi linawashikilia takriban watu watatu kwa tuhuma za mauaji, lakini pia ubakaji. Lakini pia huko huko mkoani Morogoro kuna mtu ameshikiliwa na jeshi la polisi kutokana na kumuingilia kinyume na maumbile mwanae huko mkoani Morogoro. Taarifa nyingine ni kwamba mara baada ya EWURA kutoa bei mpya za mafuta ya petroli, diesel na mafuta ya taa, bei mpya zimeibuka. Wewe upo mkoa gani? Kaa karibu kuweza kufahamu bei mpya ya mafuta ya petroli, diesel, bila kusahau ya taa. Kimataifa tutakwenda kuangazia Marekani imeshikilia meli mbili za Urusi katika bahari ambayo ilikuwa zikitokea huko nchini Venezuela. Ni juu ya ule mgogoro ambao unaendelea kati ya Marekani na Venezuela. Naitwa Leopold John, sauti ya mvua. Humu ndani siko peke yangu, niko na Lusamwa Hamisi Lusamwa, tukienda kuzungumza yale yote ambayo tumekuandalia asubuhi ya leo. Niombe tu tuwe wote mwanzo mpaka tamati. Lusamwa, habari za asubuhi?
Namshukuru Mwenyezi Mungu sana.
Throwback Thursday.
Throwback Thursday kwamba leo ni siku tunakumbuka ya zamani zamani eti.
TBT. Yani miaka 10 iliyopita, sio zamani jana.
Mbona umevaa kisasa? Ilitakiwa uvae kizamani.
Yani leo mimi ni mtu wa kisasa, yani mimi sio mtu wa zamani by the way.
Na sasa kwa nini unaadhimisha Throwback Thursday?
Unavyoniangalia kutokana kuna way backs zangu nyuma tofauti na appearance.
Yes,
Yani appearance haiwezi kuwa sehemu ya kigezo.
sasa kwa sababu hauna vitu vingine ambavyo vinaweza vikaonyesha kuadhimisha hii siku, ilibidi uvae kizamani.
Sawa, leo tunaanzia huko mkoani Morogoro ambapo taarifa ya jeshi la polisi inasema imewashikilia watu watatu kwa tuhuma za mauaji lakini pia ubakaji huko mkoani Morogoro, mji kasoro bahari. Jeshi la polisi mkoa wa Morogoro linawakamata watuhumiwa watatu wa matukio tofauti ya mauaji na ukatili wa kijinsia yaliyotokea mkoani Morogoro, akiwemo Helakumi Kachel miaka 50 akijaribu kujiua kwa kujikata koromeo. Inadaiwa alitumia silaha kali muda mfupi mara baada ya kumuua mke wake kwa kitu chenye ncha kali. Alikamatwa wakiwa shambani kwa alichodaiwa kuwa ni wivu wa kimapenzi. Kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro CACP Alex Mkoma amesema katika tukio la kwanza, Helokimu mkulima mkazi wa kijiji cha Sensenga wilaya ya Morogoro alikamatwa Januari 4 mwaka 2026 kwa tuhuma za kumuua mkewe Safina Alipishi miaka 27 wakiwa shambani. Tunaona bado matukio ya uhalifu yameendelea kuripotiwa na wivu wa mapenzi.
Yaani limekuwa tatizo. Kuna kauli moja ili trendi sana siku za nyuma, kwa sababu hiyo ni Alhamisi, tukumbushie kidogo.
Wivu wa mapenzi.
Kuna mtu mmoja alikuwa anapenda kusema mapenzi hayabishiwi. Yaani kwa mapenzi mtu anaweza kafanya chochote alimradi tu awe na zile hisia hasa za kimapenzi. Unapomtibua anaweza akafanya lolote.
Sasa pengine hii inatokana na mtu kupenda sana au ni nini Lusamwa mpaka inafikia hii hatari na kuwa mtu na wivu?
Yes, hii
Hivi wivu wa mapenzi ni ukoje by the way?
kwa wewe hujawahi kuwa na wivu.
Nimekuuliza kwa faida ya mtazamaji pia.
Kwa mimi ndo niseme wivu unakuwaje?
Yani wivu wa kimapenzi.
Wivu kwanza sio kitu kibaya, lakini inategemeana na ukubwa wa akili ya mtu.
Kuna Kwa hata wewe mwenyewe pia una wivu.
Kuwa na wivu kwa familia yangu na wivu sana. Yani na wivu sana kwa familia yangu.
So
So masuala ya kimapenzi, kwa hiyo mapenzi, ila kwa familia yangu na wivu sana. Yeah. Tuendelee na taarifa nyingine huko huko mkoani Morogoro. Taarifa inasema akamatwa kwa kumuingilia kimwili mtoto wake. Mapenzi hayo hayo, si ndio? Jeshi la polisi mkoani Morogoro linamshikilia mwanaume mmoja mwenye umri wa miaka 33 mkazi wa Katindiuka wilayani Mvomero mkoani humo kwa tuhuma za kumwingilia kimwili mtoto wake mwenye umri wa miaka 14. Taarifa ya kamanda wa jeshi la polisi mkoani humo imesema kuwa tukio hilo lilitokea Disemba 31 mwaka 2025 ambapo mtuhumiwa Alidaiwa kumfungia chumbani kwake mtoto huyo na kumwingilia kinguvu. Yaani mtoto wa kumzaa.
Ni story ya kusikitisha kwelikweli.
Yaani mtoto wako wa kumzaa.
Damu yako kabisa. Yaani kuna zile roho watu wamekuwa wanashindwa, yani ukifikiria
Au ukiangalia interval ya umri hapa miaka 33 na miaka 14 ni tofauti ya miaka 17, no, miaka 19. Kwa maana yake huyu mtoto, huyu mwanaume alimpata akiwa yeye na miaka 19 ndo anampata huyu mtoto. Kwa hiyo ni kama alikuwa anajifugia, anajikuzia. Mtoto amefikisha miaka 14 anamfanyia unyama.
I say.
Afu baadaye anategemea mtoto aje amjali mzazi.
Na jeshi la polisi limekuwa likipiga vita vikali kweli kweli, hata pia adhabu ambazo zimekuwa zinachukuliwa kwa hawa watu ambao wamekutwa na hizi hatia zimekuwa ni kali kwa lengo la kuweza kutokomeza ama kupoteza kabisa matukio kama haya ya kiuhalifu, lakini pia matukio ya kiudhalilishaji.
Sema inaweza
Unajua hapa sio tu mtu kumharibu, lakini unakuwa umemdhalilisha kwa jamii kwa kiasi ya ndoto zile ambazo alikuwa nazo kama mtoto.
Umemdhalilisha na unaiharibu saikolojia yake, hawezi tena kuwa na amani.
Sometimes anajiona kama vile ameshakosa kila kitu katika huu ulimwengu.
Yeah, sure. Yani kama anaweza akafanyiwa kitendo cha kinyama na mzazi wake, yani ataona kabisa dunia sio sehemu salama.
Hebu vaa uhusika wa uzazi Lusamu, and then zungumza na wale wazazi ambao wamekuwa wana hii tabia ya kuweza kuwatamani. Yaani ni kama vile kuku yeye ametaga mwenyewe, alafu anakuja anasema kwamba unakula kuku na vifaranga vyake.
Unajua sio akili nzuri. Yaani ukiona mtu anafanya hivyo maana yake psychologically hayuko sawa. Inawezekana ni imani za kishirikina. Unajua sometimes huwa tunajikuta tunaingia kwenye vitu vya kijinga kwa sababu ya imani potofu ambazo mtu anaweza akawa nazo.
Sure.
Haiwezekani mtu ambaye mwanao unamhudumia kila kitu, yani amani yake ni uchungu wako wewe, halafu wewe uende ukaitibue ile amani yake, ni kitu ambacho hakiingia akilini. Yani damu yako wewe yani mtoto aliyetokana na wewe unadiriki kumfanyia matendo ya kinyama. Yani mimi hata kumpiga mwanangu huwa napata shida. Yani mimi kumpiga mwanangu, kumpiga huwa napata shida
Anasemaga fimbo hailei.
hata siku moja. Na mimi wanangu wote ni rafiki zangu kulingana na namna ambavyo nilivyoishi nao.
Sawa, ni habari ya kusikitisha huko mkoani Morogoro. Baba mlawiti mwanaye wa kumzaa mwenye umri wa miaka 14. Tukio ambalo ni la kupiga vita kwelikweli na kulichukulia hatua jeshi la polisi pamoja pia na serikali. Tukiachilia mbali taarifa hiyo, taarifa nyingine ni kwamba mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji EWURA imetangaza bei kikomo za bidhaa za mafuta ya petroli hapa nchini zitakazotumika kuanzia tarehe 7 Januari 2026 kuanzia majira ya saa 6 usiku hadi hapo hadi ambapo petroli ambapo petroli imepanda na dizeli imeshuka bei. Kwenye bei hizo mwezi Disemba kwa mkoa wa Dar es Salaam petroli ilikuwa ni shilingi 2749 na sasa imepanda hadi shilingi 2778. Wakati huo kwa upande wa wakazi wa mkoa wa Kigoma petroli wakati huu inauzwa shilingi 2975.
2975.
Wakati huo diesel inauza shilingi 2923.
Na mafuta ya taa kwa mkoa wa Kigoma ni shilingi 2961.
Unaona
Hii ndio bei elekezi ya mamlaka.
EWURA kutokana na kwa mwezi Januari, maana hizi pia huwa zinabadilika kutokana na soko la mafuta ya ghafi.
Zinabadilika kila Jumatano ya kwanza. Kila Jumatano ya kwanza ya mwezi bei huwa inabadilika.
So wewe bwana una usafiri wako ambao unatumia hivi mafuta haya, whether ni diesel ama petroli. Kipi ambacho umekiona katika haya mabadiliko ambayo yametokea kwa sehemu moja ama nyingine?
Mabadiliko yapo. Unajua kwenye maisha tunayoishi ikitokea hata kuna ongezeko la shilingi 100, kuna kitu ambacho kitabadilika hata kwenye ile mizunguko safari mbona nilikuwa nikiweka mafuta kiasi fulani nafanya hili na hili, leo nimeweka kiasi hiki, kuna kupungua kidogo. Kwa hiyo unalazimika kuongeza bajeti yako ili uendelee na mizunguko yako ya kawaida. Kwa hiyo sio kiwango kidogo kilichoongezeka.
Na hakuna namna, ni kulingana na mazingira jinsi yalivyo, na nadhani tunaweza tukategemea kupanda zaidi kwa bei kutokana na kile kinachoendelea huko nchini Venezuela, kwa sababu na wao wamekuwa ni sehemu ya wachangiaji wakubwa wa uzalishaji wa mafuta. Tusiombe hii kitu iendelee, kwa sababu mafuta yakipanda maana yake itafikia hatua kwenye safiri hizi za usafiri wa kijamii, kwa maana public transport, nauli zinaweza zikaongezeka. Nauli kishaongezeka, wafanyabiashara nao wataongeza ili kufidia ile nauli wanaoitoa kwenye kusafirisha mizigo yao. Kwa hiyo automatically gharama ya maisha itakuwa kubwa. Kwa hiyo tuombe Mwenyezi Mungu yanayoendelea kusababisha mafuta kupanda bei yasiendelee, ili mafuta yashuke na gharama za maisha zipungue.
Naam, asante mtazamaji ambaye kwa wakati huu bado uko nasi ndani ya Morning Recap kutoka hapa Anwaary TV. Sasa tunakwenda kuangazia katika upande wa habari za kimataifa, na hii leo habari kubwa ni huko nchini Marekani ambapo imeshikilia meli mbili za Urusi ambazo zilikuwa zinafunga safari kutoka nchini Venezuela kuelekea huko nchini Urusi na zenye bendera za nchini Urusi. Pengine Hamisi Rusamwa, undani wa taarifa hii ni kwamba
Undani wa taarifa hii ni kwamba Marekani yakamata meli za mafuta zenye bendera imekamata meli mbili, lakini moja kati ya zile meli mbili ilizozikamata, moja ina bendera ya Urusi. Taarifa inasema Jumatano ya Januari 7, serikali ya Marekani imekamata meli mbili za mafuta zinazohusishwa na Venezuela, moja ikiwa na bendera ya Urusi katika bahari ya Atlantic. Ukamataji huo wa meli ni sehemu ya mpango wa Marekani kutawala soko la mafuta kutoka ukanda wa Amerika na pia ukiwa ni mpango madhubuti wa kuilazimisha Venezuela kuwa mshirika wa Marekani. Ikumbukwe kuwa kwenye soko la mafuta Venezuela ni mshirika mkuu wa nchi za Urusi na China. Kwa hiyo Marekani wanachokifanya ni kulazimisha kubadili uelekeo. Venezuela ambao walikuwa ni washirika wa China na Urusi wakubali kuwa washirika wa Marekani. Na taarifa ya jana ni kwamba awali Marekani ilikuwa ikipata mapipa milioni 30. Sasa hivi imepanda. Sasa hivi Marekani wana demand kupata pipa milioni 50 za mafuta kutokea Venezuela. Sasa hii ndio situation ya dunia ilivyo. Na Kwa wakati huu, na ukiangalia the way ambapo Marekani wamekuwa wakifanya mambo yao ni kama kwenye mpira wa miguu kuna moment huwa inafikia unakuwa ni msako, yani goli linatafutwa kwa lazima.
Kwa wakati huu.
Yani mtakaba mwisho wa siku mtaachia tu hata kwa kujifunga. Ndicho wanachokifanya Marekani. Wanachokihitaji ni kuhakikisha wanaitawala dunia kwa namna yoyote ile. Kwamba wakishamiliki udhibiti wa mafuta, maana yake wamemiliki kila kitu. Kitakachoenda kutokea Marekani ndio atakuwa anaamua, jamani, hili tunafanya hivi na hili tunafanya hivi. Kwa hiyo sitaki kusema Marekani tumia mabavu nguvu zao vibaya, lakini ni kwamba wanatumia ubabe wao kujinufaisha.
Sawa. Na mtazamaji wa Anwaary TV, hayo ndio ambayo yamejiri katika upande wa kimataifa, na tunakwenda kuangazia katika upande wa habari za kimichezo na burudani. Na hii leo kubwa zaidi ni timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, inatarajiwa kuwasili katika uwanja wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam kutokea huko nchini Morocco katika michuano ya AFCON mara baada ya Taifa Stars kuondoshwa kwa kupoteza bao 1-0 dhidi ya wenyeji wa michuano kwa maana Morocco. Leo majira ya saa 4 wanawasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Kambarage Nyerere huko katika jiji la Maji Chumvi, Dar es Salaam. Rusamwa, Mashujaa wanarejea mara baada ya kufanya kazi ambayo kila mmoja ameona, kila mwenye macho ameona, kila mwenye masikio amesikia kile ambacho amekifanya. Unaona ni jambo gani ambalo tunakwenda kulifanya, pengine hamasa iweje kwa Watanzania kwenda kuipokea national team?
Cha kwanza kabisa tunapaswa kujivunia kile ambacho timu yetu ya taifa imekifanya, kwa sababu wamepiga hatua kutoka kuishia kwenye hatua ya makundi mpaka kufikia hatua kuingia kwenye hatua ya 16 bora. Maana yake kuna kuongezeka kwa ile performance ambayo tumekuwa tukiionyesha kwenye mashindano kadhaa yaliyopita, na tumepata experience. Kwangu mimi nafarijika zaidi kwa sababu edition inayokuja ya AFCON itafanyika Tanzania. Nina uhakika Kwa zaidi ya 50% kwamba tutakuwa ni sehemu ya timu 16 bora zitakazoingia hatua ya 16 bora kwenye mashindano yanayokuja. Cha msingi ni yale ambayo mazuri yote yalofanyika kipindi hiki yaboreshwe na yale yaliokuwa mabaya au mapungufu yote yaondolewe ili tuwe na timu nzuri zaidi. Kama ni kanuni, kama ni sheria au ni taratibu nyingine zozote zile ambazo zinaweza zikafanyika ili kuifanya timu yetu ya taifa kuwa bora, basi zitekelezwe hivyo. Alimradi tu tuwe na timu nzuri kuelekea mashindano ya 2027 ambayo kimsingi tutakuwa ni wenyeji na tunahitaji kufanya vizuri zaidi kuliko msimu huu.
Naam, habari kubwa leo katika upande wa gazeti la Mwanamichezo, la Mwanaspoti.
Mwanaspoti.
Nimezungumza tu kwa Kiswahili ili mradi uweze kunielewa.
Sawa.
Habari kubwa hapa inasema kwamba ni Mzizima Dabi, mechi ya kisasi, mipango mbinu kuamua kazi nyingine ipo kesho.
Kazi nyingine ipo kesho.
Alafu hapa ameweka ni Yanga.
Hiyo kazi ya kesho naijua.
Nipi?
Singida Black Stars na Young Africans.
Ya, kumbe nayo pia ni kazi. Swaga wasemaga ni ndugu hao.
Kazi.
Hapo na wacheza ni Feti na Fatuma.
Kuna wakati hata mapacha wanapigana.
Tuzungumze kwanza hii mechi ya, usitaki kwenda mbali, mechi ya leo Simba na Azam FC bwana. Mechi ya mwisho mnyama akichalazwa, akichapwa mbili, Jephte Kitambala Bola na Idi Nado.
Alilala bao 2-0. Mbona kama una bashasha hivi? Yaani ukizungumzia Simba kufungwa unakuwa na bashasha sana.
Yaani nimezungumza kwa sababu ni uhalisia upo. Simba alitagazwa tena dakika ya 80, Sadun aliwaumiza sana mashabiki wa Simba ile siku.
Na tabasamu la maana sana.
Unajua bwana, kwenye hizi mechi kubwa ndipo tunakuja kushuhudia wachezaji wakubwa, na hii inakwenda kuwa mechi ya kwanza ya kocha mpya wa Simba. Namzungumzia mwalimu Steven, yeah, of course, akikutana na Kigingi, tena sio tu timu ya Azam lakini pia kocha mwenyewe Florent Ibenge.
Steven Robert Barker. Florent Ibenge.
Tunakwenda kushuhudia experience matter most, au tunasema kwamba forms ndio itamata most hii leo. Kwa hiyo mashabiki wa Simba wanataka fainali, mashabiki wa Azam FC wanataka fainali. Wewe unatamani nani aende leo?
Kwa moto walionao Yanga, kama wewe ungekuwa ni mshabiki wa Simba, ungetamani kucheza fainali na Yanga?
Mimi nataka Simba na Yanga kutane fainali. Tushuhudie zile mechi. Unajua sisi ambao tunapenda Simba na Yanga hizi.
Nimepata kuzungumza na mashabiki wa Simba, wanasema kama kufungwa wameshafungwa sana na Young Africans. Kwa hiyo hakuna sababu ya kukataa au kuogopa kucheza na Young Africans. Kwa hiyo wao wanawatamani Yanga sana kwa sababu wanajua siku yoyote ile itakuwa ndio siku yao ya kufuta uteja. Kwa hiyo wako tayari kupambana na Young Africans kwenye mchezo ambao inawezekana kama watafanikiwa kuwatoa Azam na Young Africans wakawatoa Singida Black Stars, fainali ya Mapinduzi Cup siku ya Jumanne tarehe 13 itakuwa Young Africans up against Simba Sports Club.
Naam, habari nyingine ni Depu Yanga kimeeleweka. Ni mshambuliaji huyu Gilson Maria.
Wanasema kuibuka mapinduzi panga la Pedro, kwamba panga la Pedro ina maana yuko anapitisha panga huko.
Yaani panga kuna watu wameshakatwa.
Tunawafahamu ila wamegoma.
Sasa wewe bwana, mimi kugoma hapo ndo waga tunabishanaga. Wanakwambia amegoma ni nani?
Hebu tumalize ili tuwahi majukumu mengine, tusianze kulumbana.
Naam, asante mtazamaji wa Anwaary TV, na hiyo ndio ambacho kimeandikwa kwa uchache katika upande wa gazeti la Mwanaspoti, na tumefika tamati mwa Morning Recap siku ya Alhamisi nzuri kabisa, siku ya TBT, Throwback Thursday, ambayo ni siku ya kukumbuka mambo yote yaliyotokea huko nyuma. Nikwambie tu kipi ambacho unakikumbuka hii leo mtazamaji wa Anwaary TV, tuandikie kwenye comment kisha utuambie nini ambacho unakikumbuka. Lakini leo tumekuwa na mengi, ikiwemo taarifa kubwa zaidi ni huko mkoani Morogoro ambapo jeshi la polisi linawashikilia watu watatu mbaroni kwa tuhuma za uuaji lakini pia ubakaji. Bila kusahau pia EWURA imetoa bei mpya ya mafuta ya diesel, mafuta ya taa lakini pia petroli kwa mwezi Januari. Mimi naitwa Leopold John, nilikuwa humu ndani na Lusamwa Hamisi Lusamwa. Nikwambie tu hadi wakati mwingine na uwe na wakati mwema. Asante.